Ulimwenguni kote, kiharusi ni mojawapo ya vyanzo vikubwa vya vifo kando na kusababisha ulemavu. Kulingana na wataalamu wa afya, kiharusi huua ghafla seli kwenye ubongo. Pia husababisha shida ya akili maarufu kama dementia na mfadhaiko. Daktari anaeleza zaidi.
Stroke ama baridi ni ugonjwa ambao sehemu ya bongo inakosa damu. Kuna stroke aina mbili kubwa zaidi. Moja ni mshipa wa damu umepasuka na damu haifiki inapotakaniwa, na ya pili mshipa wa damu umeziba kwa mgando wa damu clot, na damu isifike ile sehemu. Kwa sasa ambayo imehusiana zaidi na magonjwa ya corona ni damu kuganda na mgando ule wa damu clot ukaziba mshipa kwenye bongo na bongo likakosa damu.
COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na kirusi cha corona, kawaida hushambulia mapafu. Inasababisha dalili ambazo ni pamoja na kikohozi na matatizo ya kupumua. Lakini madaktari wamegundua mengine mapya yanayoibua wasiwasi.
Na inahusiana na corona ni kwa sababu corona inafanya damu iwe rahisi kuganda kwenye miguu, kwenye mapafu, ikaenda kwenye moyo na kwenye bongo. Sasa ikiziba damu kwenye miguu tunapata ugonjwa unaitwa DVT, mgando wa damu kwenye miguu au mishipa ya ndani. Mgando ule ukienda kwenye mapafu unaitwa pulmonary embolism ama lung attack, heart attack, mshtuko wa moyo.
Kulingana na wataalamu wa afya, ni muhimu sana kuokoa maisha ya mgonjwa wa kiharusi au kwa jina jingine ugonjwa wa baridi kwa kutafuta ushauri wa huduma za wataalamu wa afya hospitalini kwanza kabla ya kumtibu akiwa nyumbani.
Dalili za stroke baridi. Moja ni kwamba mtu atakuwa na udhaifu wa upande mmoja wa mwili ghafla, yani kwa chini ya dakika 15 ama 30, ama ghafla mtu alikuwa yuko sawa, anazungumza, anatembea, anakula, alafu upande wa kulia ama upande wa kushoto umeisha nguvu. Moja. Cha pili, mtu anashindwa kuzungumza, kwamba anataka kufungua mdomo lakini maneno hayatoki. Cha tatu, akitabasamu inakuwa ile tabasamu haifanani upande wa kulia na kushoto, kuna udhaifu upande mmoja wa sura. Na dalili ya nne ni mtu akitoa ulimi hauko katikati, unaenda upande. Alama kama hizo zikitokea, tafadhali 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 kimbia hospitali, kwa sababu kuna nafasi ya kutibu baridi, lakini nafasi kama hiyo ni ya masaa. Baada ya masaa 4.5 mpaka 12, ile nafasi ya kutibu baridi inapotea na inakuwa inabakia kutibiwa ni maafa ya baridi, lakini ile baridi umekosa nafasi. Kwa hivyo kubakia nyumbani, kutumia tiba za kinyumbani haujisaidii kuepuka na athari za baridi.